Sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na utukufu ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, na kupewa sifa na heshima ni wewe, ni wewe mwenye nguvu na heshima ni wewe. Nina mambo takribani matatu. Kwa majina ninaitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Ndugu zangu wa Njombe, niko hapa ndugu yenu, niko kwenye harakati zangu za kuambieni na kuwafahamisheni hali yetu ya kisiasa. Nilimsikia Tundu Lissu akimdhihaki na kumtupia lawama Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, aidha kwa kutokujua sheria wakati yeye ni mwanasheria, ama kwa kufanya makusudi, kwa sababu yule ni mheshimiwa waziri mkuu, basi amdhalilishe tu kwa matakwa yake yeye mwenyewe. Mimi narejea tena, naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba, ni ndugu yenu, Tanzania mwenzenu. Ninazunguka huku na kule kupambana na hawa wapotoshaji wa taifa ambao wamekwisha ingia mikataba mbalimbali waweze kuingiza nchi yetu kwenye matatizo. Ndugu zangu wa Njombe, Makambako, Mufindi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana na Watanzania wote. Naomba ninukuu baadhi ya mambo kwa nini Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anafanya kampeni kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais na chama chake cha Mapinduzi. Timu ya kampeni ni kundi ambalo linaundwa na mgombea kumnadi na kumsaidia mgombea husika kwa mujibu wa kifungu cha 7(3) kwenye sheria za uchaguzi. Mgombea huyo atawasilisha majina siku 2 kabla ya kuanza mchakato wa uteuzi ama siku 7 baada ya uteuzi kama ifuatavyo. Mgombea atawasilisha majina kwa msajili wa vyama vya siasa, timu yake ya watu wasiozidi 50 kama ambavyo kanuni ya 17(1)(a) inaelekeza. Kwa upande wa wabunge atawasilisha watu wake 20 kwa mkurugenzi wa halmashauri husika kama ambavyo kanuni ya 17(1)(b) inaelekeza. Na kadhalika, mgombea ubunge wa SMZ atawasilisha kwa katibu tawala wa wilaya yake watu wasiozidi 20 kama kanuni ya 17(1)(b) inavyoelekeza. Tundu Lissu anazungumza mambo kana kwamba si mwanasheria, kana kwamba hakusomea sheria, kana kwamba na ajenda yake ya siri. Na ndio maana nikawaambia Watanzania wenzangu ya kwamba kwa mara ya kwanza Tanzania imepata mgombea wa upinzani ambaye hana sifa, mjinga, mropokaji, mpayukaji, mwenda wazimu na kichaa, na si mwingine ni Tundu Antipas Mughwai Lissu aka Mzee wa Ubelgiji. Bwana huyu anamzungumzia Majaliwa kana kwamba ni mtu wa kawaida tu. Mbali na kanuni hizi za uchaguzi kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa, Majaliwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Kamati kuu ya CCM ndicho chombo Ambacho hukaa na kutoa mwelekeo wa nchi na kuelekeza serikali ifanye kitu gani. Ndicho chombo kikubwa kinachotazama na kuangalia nini CCM inafanya na kutoa maelekezo ili maelekezo hayo yafanyiwe kazi. Kwa hiyo Kassim Majaliwa ana haki zote za msingi za kisheria, za kikatiba ambayo ndio sheria mama, za kikanuni kufanya kampeni kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na mgombea wa CCM ambaye ni baba yetu, mzee wetu, Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni daktari wa kemia na mwalimu pia. Tundu Lissu anapayuka na anaropoka kwamba tume imuite Majaliwa. Nimemsomea kwa mujibu wa kifungu cha 7(3) kwenye sheria za uchaguzi. Majaliwa ana haki zote za msingi za kufanya kampeni. Ninamwambia Tundu Lissu asitumie Watanzania kutojua sheria na kanuni kuwahadaa Watanzania kwa maslahi yake mwenyewe. Na waombeni Watanzania mjue ya kwamba Majaliwa anafanya kazi hiyo kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa kanuni, na mpuuzeni mtu anaitwa Tundu Lissu, mgombea wa Ubelgiji na raia wa Ubelgiji ambaye sasa anagombea Tanzania. Nimeona niwatahadharishe hilo na kuwakumbusha hilo Watanzania wenzangu, nikiwa hapa Njombe, maeneo ya Makambako Makambako huku tutapita, maeneo ya Mufindi Mufindi humu kwenye baridi tutapita. Nikiachana hilo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa na haki ya msingi ya kupiga kampeni.